Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku ya Alhamisi. Na tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 13 kuanzia aya ya 16 hadi ya 20. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa amewakusanya mitume wake wale 12 wakati wanajiandaa kwenda kuteswa, lakini sasa anaanza kuwapatia majukumu ya mbeleni ambayo wanapaswa kuweza kuyafanya wakati yeye hayupo. Na katika majukumu hayo anayowapeleka, anawaambia ukweli kwamba mtakuja kuwa, anawapeleka kama mabalozi. Anatumia neno hilo, anasema tangu sasa nawaambieni kabla hajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Hasa ili neno analolizungumza Yesu kwamba ninawapeleka na atakayeweza kuwapokea ninyi ambayo nimewapeleka anipokea mimi. Neno hili la kupeleka linasimama katika ile nafasi ya ubalozi, kwa Kiingereza ambao ni ambassador. Huyu balozi ambaye anapelekwa ana jukumu moja kubwa tu la kuweza kuiwakilisha nchi yake. Kwa hiyo anavyowaambia mitume wake kwamba ninawapeleka duniani, manake wao wanaenda kumwakilisha Kristo. Na ndio neno ambalo pia analitumia kwetu sisi kwamba katika dunia sasa hivi ametupeleka duniani, yaani sisi ni mabalozi wa Yesu. Yaani tunazungumza habari za mbinguni. Na balozi sharti mojawapo ambalo anapaswa kuweza kuwa nalo ni hili: akienda katika nchi iliyotumwa hapaswi kuishi maisha ya wale watu ambao amewakuta pale. Yeye anaiwakilisha nchi yake. Hapaswi kujichanganya sana katika swala zima la mambo yao, akapoteza ule utambulisho wa nchi yake. Mkristo popote pale alipo hapa duniani, atakapokuwa anaishi na watu, hapaswi sana kuweza kujichanganya na watu mpaka akapoteza ule utambulisho wake kwamba yeye ni nani. Na ndivyo anavyowaonya. Na kati ya kitu ambacho Yesu anawaambia hawa mitume wake ambao ni mabalozi ambao anawapeleka, anawaambia ukweli kwamba mnakoenda huko mtaumizwa na kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni usaliti. Na ndio maana mwanzoni pale anazungumza, anasema kwamba yeye ambaye amekula chakula pamoja na mimi amenitangulia kisigino chake. Yaani yule ambaye alikuwa amemwamini akamweka karibu katika swala zima la maisha hadi wakala pamoja chakula, amemsaliti. Na usaliti unaleta maumivu makubwa. Usaliti ulileta maumivu makubwa sana kwa Yesu, kwa sababu alimwamini sana Yuda Iskarioti hadi akampatia ile nafasi ya kuweza kuwa waziri wa fedha. Kuna mtu umemwamini sana katika safari ya maisha yako, ukampatia nafasi hadi moyo wako, na ukampatia nafasi ya kuweza kula pamoja naye, kwa sababu kula chakula pamoja na mtu pamoja ni ishara ya urafiki wa ndani sana. Huwezi ukala chakula na mtu ukamkaribisha chakula ukakaa naye kama huna urafiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao umewapatia nafasi ya pekee, ukawapatia moyo, wakakusaliti, wakakuletea maumivu makubwa sana. Na hayo maumivu ambayo unayoletewa mpaka imekufanya una mtazamo mibaya kwa baadhi ya watu. Yesu aliwaambia kinaga ubaga mitume wake kwamba duniani huko mtasalitiwa, mimi nimesalitiwa na nyinyi mtasalitiwa. Ndio maana alitamka yale maneno akasema kwamba mwanafunzi anasema kwamba si mkuu kuliko bwana wake, na mtume si mkuu kuliko yule aliyempeleka. Kwa hiyo kama yeye Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kusalitiwa, vile vile pia tujiandae katika swala zima la maisha hapa duniani kwamba utasalitiwa. Sasa nyakati kama hizo ambazo za kusalitiwa, unapaswa kufanya kitu cha namna gani? Simama imara kama alivyosimama Yesu. Aliweka matumaini kwa Baba yake wa mbinguni, aliyapokea hayo yote kwamba ni sehemu ya maisha, na baadaye akamletea utukufu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.